Ampigwa na risasi yenyewe nini imeanguka wapi? Gadget. Onyesha, toa mguu yenye umepigwa risasi. Toa mguu yenye umepigwa risasi kwanza. Oya, saidia huyu, funga hii mguu. Saidieni huyu kwanza, mpigwe risasi kwa mguu. Pamulisi bakulisi yana. Nishina.
Wapi?
Sasa ile Waluhya wanauliwa pale Ikolomani juu ya gold. Natembeya toka Trans Nzoia enda pale Ikolomani pale Kakamega County, na tuko hapa na Musalia Mudavadi mwenye anajipiga kifua akisema yeye ndio msemaji wa Waluhya, yeye ndio kingpin. Na sasa ile Waluhya wanauliwa pale nini? Pale Ikolomani pale Kakamega County. Ukikuja mpaka governor wetu tunamjua vizuri. Hiyo deal ako ndani, wamepatiwa pesa na serikali. Juu kama ni kitu inaweza kuwa inaajiri society, mbona muanze kuua watu? George Natembeya toka Trans Nzoia, hata kama wewe ni governor wa Trans Nzoia, Kakamega ni Western, wewe mwenyewe ni Mluhya. Watu wetu watauliwa kwa marisasi na tear gas juu ya kitu mali ya Waluhya, si mali ya serikali, si mali ya nani, ya Ruto, si mali ya Mudavadi. Mimi kwa majina kama Stali, nataka kuongea kama Mluhya kamili. Mimi kitu yenye imeniuma kutoka juzi mpaka leo hii ni kitu ile nimeona pale Ikolomani, gold imepatikana na si saa hii. Hiyo gold ilipatikana kutoka kitambo, na hakuna president mwenye ameingia kutoka Moi, kutoka Kenyatta, kutoka Uhuru mwenye alishughulika na maneno za ile gold yenye iko pale Kakamega. Hata wakina nani, wakina Mudavadi, wakina Wetangula hawakushughulika. Lakini leo hii William Samoei Ruto avile aliingia kwa serikali akajua kuna dhahabu iko pale Ikolomani pale Kakamega County, akakuja akashikana na gavana wa Kakamega Ferdinand Barasa, akashikana na Musalia Mudavadi na Wetangula. Saa hii wameona ile gold ni ya maana sana, haiwezi ikasaidia jamii ya Waluhya ama in Western Province iwezi ikasaidia, wameona inaweza saidia serikali. Na saa ile inasaidia serikali, na ndio saa hiyo unapata serikali imetuma GSU, imetuma AP, imetuma na mapolisi wanaua watu pale nini, pale Kakamega, pale Ikolomani. Na Mudavadi ni minister of foreign affairs, tuko na speaker wa bunge Musalia Mudavadi, na hao ni Waluhya wako na vyeo vikubwa kule juu, hawaongei kwa maneno ya ile gold yenye iko pale nini, yenye iko pale Ikolomani, yenye serikali imewekwa kwa mfuko, inataka iuze nje, ama wanatengeneza machine zikiosha hizo gold zikipelekwa nje. Then tuko na viongozi wanasema wanataka wakuwe kingpin wa Western, Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Wetangula, tuko na huyu tumbo kubwa huyu hatuoni, wamenyamaza. Saa ile watu wanauliwa pale nini Ikolomani. Mimi nataka kuambia hivi, Natembeya toka Trans Nzoia enda pale Ikolomani pale Kakamega County. Saa hii wewe ndio mtu, wewe ndio macho tuna, wewe ni kama CCTV ya Western, wewe ni kama msemaji wa Western. Hukwenda kwa Nabungu Mumia kuinuliwa mkono kama msemaji wa Waluhya, na saa ile Waluhya wanauliwa pale Ikolomani juu ya gold. Hii gold inafaa isaidie wale watu wa Western, inafaa iajiri wale watu, si ati gold inakuja inachukuliwa, wakileta pale machine wanatoa wakale kutoka kule Rift Valley, ndio wanakuja wanaajiriwa pale, wanachukua watu kutoka mbalimbali ndio wanakuja kuajiriwa pale. Waluhya wanabaki wakienda kufanya mijengo na kufanya security. Na tuko hapa na Musalia Mudavadi mwenye anajipiga kifua akisema yeye ndio msemaji wa Waluhya, yeye ndio kingpin. Na saa ile Waluhya wanauliwa pale nini? Pale Ikolomani pale Kakamega County. Ukikuja mpaka governor wetu tunamjua vizuri. Hiyo deal ako ndani, wamepatiwa pesa na serikali.
Juu kama ni kitu inaweza kuwa inaajiri society, mbona muanze kuua watu? George Natembeya, toka Trans Nzoia, hata kama wewe ni gavana wa Trans Nzoia, Kakamega ni Western, wewe mwenyewe ni Mluya. Watu wetu watauliwa kwa marisasi na tear gas juu ya kitu mali ya Waluya, si mali ya serikali, si mali ya nani, ya Ruto, si mali ya Mudavadi. Mudavadi anatoka Vihiga kule kwenye shamba kadogo kadogo, Rushamba ndio wananunua mashamba kule Trans Nzoia, mali hakuna kitu inapatikana. Sasa mnakuja mnachukua watu, ati serikali inakuja inachukua watu inatoa nje, inakuja inapeleka pale Ikolomani, then mapolisi wanatuma kule na matia gas, wanapiga watu marisasi. Halafu Mudavadi anapiga kifua, anajipiga kifua, Wetangula anajipiga kifua. Na saa ile watu wanauliwa pale Ikolomani na waongei. Kuna huyu governor 42, huyu mtu alikuwa mkubwa wa 42 nini? 42 brothers. Oparanya akafanya makosa, akatupatia kuwe governor. Na tuko tunamtaka. Saa hii ndio ameungana. Hati sasa wewe ni Mluya ukiongea, hata anakutumia magoons wakukujia kwa nyumba. Saa hii mnatuma magoons wanaua watu pale Ikolomani. Mnatuma maaskari wanaua watu marisasi. Ndio kwa sababu mimi nasema hii serikali ya William Samoei Ruto na wajinga wawili Mudavadi na Wetangula kule Western itaendelea kuporomoka. Mtu mwenye anaitwa nani huyu nani huyu nani huyu senator Boni Khalwale anatoka pale Ikolomani, haongei, amenyamaza juu amefinywa chini akanyang'anywa security. Mimi naambia Natembeya, nikarudia na kuambia Natembeya, wewe ndio kingpin wa Waluya, upende usipende, ukataye utapigwa viboko. Enda pale Ikolomani, pale Kakamega County, Waluya wanauliwa, watu wa Ikolomani wanauliwa na mapolisi. Alafu polisi, mimi nataka kuambia polisi hivi, saa ile mnapiga pale watu marisasi mkiwaua, na ile ni kitu ya society yenye inafaa isaidie mwananchi wa kawaida, na tena itasaidia hii Kenya. Nyinyi mnaenda mnawapiga marisasi. Saa ile nyinyi mna polisi mnatumwa mnapiga watu marisasi, na saa ile penye mmacha mabibi zenu watu wa boda wanakulia mabibi zenu. Mkienda ushago mnapata sura zingine zenye si zenu. Mnatumwa na serikali kwenda kuua watoto wa watu. Kitu yenye imefanyika pale Turkana, mafuta. Mnachukua mafuta, baadaye mtafute njia ya kuosha mafuta yenu, mnachukua mnapeleka kule nini? Kule nini? Kule Amerika. Mafuta ioshwe irudi hapa muuziwe. Then saa hii gold yenye inafaa isaidie mwananchi, ati walete machine ioshe, ipelekwe nje, ipimwe, irudishwe, alafu sasa inauziwa mtu mwingine. Na hiyo ni pesa inafaa isaidie mwananchi. Hapo ndio kitu yenye Mudavadi hawajui. Mimi naambia Mudavadi nikirudia, kaa kwa serikali na tumbo yote. Wetangula, kaa na tumbo yote. Lakini msithubutu kusema nyinyi ni wasemaji wa Waluya na saa ile Waluya wanauliwa pale Kakamega. Sisi hatukuzaliwa kila siku kuteseka. Ati George Natembeya akiongea, ati mnakuja mnaambia Ruto anamnyang'anya security. Hata akijaribu kuongea mnamnyang'anya security. Na saa ile ndio macho yenye yeye ndio macho yenye sasa Waluya wanaangalia. Hatuwezi tukaangalia mtu mwingine. Kutoka 1978 Mudavadi huyu nini Mudavadi akichukuliwa na Moi. Ni nini alifanyia Waluya? Ni tangu lini Mudavadi akaita Waluya, akawakalisha chini, akaongea nao? Kama si George Natembeya peke yake ndiye anafanyanga hiyo kitu. Lakini madini kama hiyo imepatikana nini Western, wanaingiza tumbo. Vile waliua Mumias Sugar. Wakakuja wakaua Nzoia, wakaiuza. Ndio hiyo pan paper wakaichukua. Ikaenda hivyo. Ni nini sasa hii Mluya anaweza jivunia ako nayo kama sio gold yenye mnataka mmeanza kuua watu ovyo ovyo?
Inafaa sasa saa hii Waluya sisi kitu mnafaa mkae mkijua. Mimi nashangaanga na Waluya saa zingine, mtu unasifu Mudavadi. Na ukimuuliza huyu Mudavadi aingie kwa uongozi wakati wa Moi mpaka saa hii ni nini amefanyia Mluya? Nini tangu nini amesema Waluya kujeni tukae kwa meza tuongee? Kama siku promosha Western. Juzi Wetangula na sijui na Mudavadi wanaambia Natembeya ati Nzoia wanapataga miwa. Kama wapandi but ni Mluya anaongea Kiluya, ako na haki ya kutetea Waluya Western mzima. Kwani hao Wajaluo wanatuchindianga nini? Wakisii wanatuchindianga nini? Wakamba wanatuchindianga nini? Wakikuyu wanatuchindianga nini? Juu ya lugha kuongea na kuweka watu wao pamoja. Mtu kama George Natembeya tunamhitaji kula Kakamega. Narudia nikikwambia tunakuhitaji Kakamega. Wewe sasa unakaa pale ni Trans Nzoia. Wacha na Mudavadi mwenye anakaa hapa Karen. Amekaa hapa Karen lakini hajaiita Waluya kujeni hapa Karen. Natembeya kwa miaka 3 ameita Waluya kule Trans Nzoia. Wamekaa chini wameongea. Sasa ndio kwa sababu tunataka Juna Mudavadi aongei. Wetangula aongei. Nani huyu mwingine mwenye ako na girlfriend wanakula na pesa ya hustle pale. Huyo Oparanya. Hawaongei. Kitu tunataka ni hii. Tutaki kubombelezana na wakina Mudavadi na wakina Wetangula. Juu sasa nikianza kuongea maneno ya Mudavadi, na Mudavadi aliuza chama yake ya nini? Sijui NC sijui gani. Akakula na girlfriend hapa Nairobi, pesa ikaisha. Hakuna kitu naweza ongea kwake. Mtu kama Wetangula ukiongea kwake vibaya, anaenda anatumia ile P3 yenye alipigwa na bibi. Anakuja kutangazia wewe ndio umempiga. Hakuna kitu naweza ongea naye. Atuoli. Anaoa wasichana usiku na mchana. Mudavadi ndio huyu nani? Oparanya. Pesa za solar fund. Ananunulia nini? Girlfriend wake makeup. Watasaidia nini watu wa Western? Hiyo ndio swali yenye watu wa Western inafaa mjiulize. Juu saa hii ukiangalia mtu kama Natembeya, kwa sababu tunalia watu wanauliwa pale Kakamega, tunalia na sababu. Mimi nimekuwa juu, nilikuwa ushago. Usiku huwezi ukatembea. Na tuko na gavana pale Kakamega. Watu wanauliwa. Na mimi naambia Ferdinand Barasa, mimi sikufichi. Wewe ulikuwa mkubwa wa Goons 42 Brothers. Oparanya alifanya makosa akakuweka pale. Wewe ndio umepakaka hizo vikosi zote ukiua watu. Leo hii umechukuliwa ati ukaweka kama governor. Saa hii mmeshikana na William Samoei Ruto. Saa hii sasa naenda kung'ang'ania ile gold yenye iko pale nini? Iko Lomani. Kama mnajua mnataka kufanyia nini? Mnataka kufanyia wananchi wa Kakamega kazi ama watu wa Kakamega County kazi. Mbona mkubali maaskari waende wapige watu marisasi wakiwaua? Na hiyo gold si ya serikali. Hiyo gold ni ya society. Ni ya jamii. Unafikiri hiyo shamba ilikuwa ya serikali? Hiyo shamba ni ya mtu. Si ujinga yenye Ruto anaenda na broke kula mashamba, anafanya vitu zake, then anafikia kila mahali penye anaona gold, ati yeye ni kumezea mate na wike na nani? Mimi nilikuambia nikirudia William Samoei Ruto, lisha Wetangula, Mudavadi, wakina Oparanya, kuku za broiler waendelee kunona tumbo. Lakini Western usikubali, tuko na watu kama hao. Hao tumewachukua kama scarecrow, tumeweka kwa shamba. Na shamba yenye tumeweka ni State House. Wao wacha wakuhesabia zenye wanakuhesabia, lakini Western tunajua mtu anaitwa George Natembeya. Ndio kwa sababu tunalia tukisema Western Natembeya watu wanauliwa Kakamega. Hata sasa kama unasikia hii sauti inafaa by jioni uko umelala Kakamega. Tunataka kujua Mudavadi ni nani? Mudavadi ni mtu wa Vihiga. MP wake anatoka Bunyore. Governor anatoka Bunyore. Huyo ni mtu mwenye mtu anaweza kuja kuniambia ati huyo ako na kitu yenye anaweza niambia. Chama yenyewe hana. Nani anaweza kutuambia ni msemaji wa Waluya? Pesa akakula hapa Koinange ikaisha yote. Mimi nasema nikimalizia hivi, George Natembeya toka Trans Nzoia kuja Kakamega, saidia watu wa Kakamega. Ukijua wote ni Waluya wote. Juu wewe ukibebeshwa hiyo nini, ukiambiwa wewe ni msemaji wa Waluya, uliambia utasaidia Western Province yote. Lakini hizo ng'ombe mbili wachana nazo. Hizo zimekuliwa pesa na wanawake, zimekatalia hapa Nairobi, hakuna mahali zinaweza enda. Asante.
Thank you.
Hebu nikuulize.